Saada. Tunaye Bi Saada. Bi Saada nani? Jina lako kamili?
Saada Nassor Masoud.
Saada Nassor Masoud, kama mkuu kama mumeo hapa alikuwa na bonge la pijo, mashallah, Mungu amrehemu. Historia yako tangu umeanza kupika una miaka mingapi?
Nimeanza kupika na miaka 8.
Historia yako ufupi. Kwa hiyo ulianzia vipi?
Nimeanzia nimefundishwa tu kwetu, hakuna mtu, mtoto ndo mie tu pika, kakune nazi, kachote maji, akatoa, hamna mifereji kama sasa hivi, hakuna umeme kama sasa hivi, taa vibatari, kandili, mwenye uwezo na kandili yake, kibatari ndo master.
Aha. Ndio. Ndio. Zamani kisima. Aha. Ndio.
Meo kufika hapo upepo umerudi, ya kutafuta kuacha tena.
Umerudi. Kwa hiyo miaka 70 huko hapa Mwembetanga.
Mwembetanga hapa siko miaka 70.
Miaka zaidi ya 70.
Kasoro.
Kasoro.
Maana hapo nimeolewa kwanza huko Mwera, Kimara.
Wapi? Mwera. Kimara.
Nimekaa miaka 10, nimezaa watoto watano.
Watoto watano. Ndio.
Watano.
Watano na nani?
Salum, Nasoro, Raya, Asha, Ubwa.
Salum, Nasoro, Raya, Asha, Ubwa.
Nikapiga teke nikatoka.
Ndio.
Nikaja zangu kukumbana na mzee Ali, nimezaa watoto wawili, Masudi na Tuma.
Masudi na Tuma ndio. Na Tuma yupo naye.
Tuma yupo.
Mashallah, mashallah.
Anakaa kidogo chekundu.
Haya, kwa wale mnatuangalia hii ni Swahili Villa Online TV American Swahili News Tonight Bi Saada, kwa ambao wanaishi Mwembetanga lazima atakuwa anamjua Bi Saada. Michenzani hii yote mpaka round about jumla la 8 jumla la 7. Kwa hiyo hapa ni kumbukumbu ambayo tunaye kwa sasa hivi, tunaye Bi Saada.
Nimehamia hapa na Tuma na miezi 4.
4.
Mpaka sasa kishamaliza miaka 40 na
Mwambie utaalamu wako ambao unapika nini na nini.
hapa. Mbona vingi tu.
Tuwatajie kwanza. Kwa walikuwa wanakutaka Bi Saada uji kwanza.
Msada uji, kipika uji, kifanya kachori, kifanya badia, kifanya katilesi, ikipeleka maskulini.
Ndio. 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 Wacha we. Tutaachia njia wanaotizama.
Umeona? Kisha hapo tena nimeacha kuenda huko maskulini, watoto wamekuwa, kafanya nikawa nafanya bisi za mtama.
Bisi. Nakumbuka. Bisi, Popcorn hizo.
Unakumbuka bisi? Kifanya bisi za mtama.
Ndio.
Nazo nikiwapata na watoto wanapeleka skuli.
Sasa
Wako skuli wao, ninakwenda mwenyewe skuli ya hapo kanisani.
tena Mkunazini pale tulikuwa tunasoma wadogo ndo tunakujua hapa, tunakuja kudoea doea hata tuna pesa unatupa.
Kuna zini. Nakwenda kule Bisi nafanya.
Sasa
Tena kupumzika yangu hapo nimeanza kufanya mambo mengine hapa tena, nimewachia watoto.
Mambo mengine ndio. Sasa hivi uko strong na unapika.
Napika.
Mashaallah, Mungu akuweke Bi Saada. Mimi nimetaka tu wajue wale ambao wapo diaspora, watu ambao wako Ulaya, wanataka kukumbuka, na inshallah una namba ya simu.
Namba ya simu ninayo.
Unaweza kuikumbuka kwa kichwa?
Waulize hao huko, mimi sina.
Itaje huko huko, hawezi kuikumbuka yule anapika. Basi mimi nitaiulizia alafu nitaichukua. Wale ambao wanakukumbuka watakupigia wewe, alafu waambie watume muamala. Sawa?
Muamala ndoni.
Muamala hata sijui wale wanajua muamala, atume maokoto.
Maokoto.
Atume maokoto. Bi Saada, ushaona?
Niletewe maokoto.
Uniletee maokoto. Kwa sababu huyu ndio bibi yetu, mama yetu, shangazi yetu aliyotulea hapa sisi.
Makumbusho.
Kwa nashukuru sana kwa kutuangalia tena. Producer Swahili Villa Online TV America Swahili. Make sure you subscribe, share, like and hit the bell to get notification kwa vipindi vyetu vijavyo. Nashukuru sana. Nyuma kamera Abdulaziz, jirani yetu hapa, mtoto wa kitaa.